We.
Njoo angalia nina hii. Naona hii imetoka hapa.
Sasa kwa nini ikatike sasa? Kwa nini ikatike?
Imevunjia tie rod.
Hii imekata ni hapa.
Imevunja.
Tie rod hiyo.
Ndio sasa tairi imebidi igeuke kwa sababu haina tena kuzuiliwa.
Hii ni kawaida hufanyika hivi gari?
Yaufanyika, ni vitu za kawaida hizi.
Ha?
Ni vitu za kawaida.
Vitu vya kawaida.
Vitu za kawaida hizi. Gari zenye ziko barabarani
Kisha na dereva au waliokwenda na gari wakawa
wakawa safe. Ni vitu laiti ungelikanyaga breki ghafla ungeangusha gari.
Mimi wana control alhamdulillah.
Ungeangusha gari, lakini venye hukukanyaga breki hiyo ndo kitu imekusaidia mpaka gari ikasimama.
Muona na kanyaga, lakini kanyaga ni lazima, lakini wa control.
Laiti ungeshtuka hapa, hii gari ungeangusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni Jumapili tarehe 2 tukiwa katika maeneo ya Malindi. Kwa wale ambao labda wamepata wrong information ya kwa labda anapata accident, la si accident, ni mpancha, lakini ni mzito sana na salama. Lao kama si dua zenu basi mungelikuwa mwazungumza lugha nyingine, lakini alhamdulillah nimeweza kuicontrol gari na nikaweza kuisimamisha. Kwa hivyo tuendelea kuambia ndugu zetu, mtuombee Mungu katika safari zetu hizi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lau kama si dua zenu na Mwenyezi Mungu, basi naona mungelikuwa mwazungumza lugha nyingine. Kwa hivyo kwa wale ambao wana wasiwasi labda amepata accident, la, hakukuwa na gari nyuma wala mbele. Nilipofika tu maeneo ya tuktuk pale, nyuma ya tuktuk pale, nikakuta tu gari inavutwa na inapiga kelele mpaka watu wameshtuka wakaona ni accident, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanipa uwezo wa kuweza kuicontrol mpaka nikaifikisha hapa. Kwa wale ambao nilikuwa nimewaahidi kuwa nitakuja kuangazia miradi yenu, tunasema kwamba kwa kipindi hiki cha wiki moja mbili tutakuwa tumestopisha shughuli kama hizo, kwa sababu si kazi ndogo, maanake imekatika, ni vyuma ndani vimekatika, hata hatujui ilikuwaje, hata hatujui. Mimi nasema tu alhamdulillah, sisi kwa tumeweza kuvuka salama salimi, kwa sababu ilikuwa gari irol lau kama sikuikontroli, lakini sio lau kama sikuikontroli mimi, lau kama si Mwenyezi Mungu na dua zenu. Nafanya mipango ya kuweza kuivuta, tumeitisha breakdown car, tuivute tuipeleke gereji na tuweze kuitengeneza inshallah. Kwa hivyo dua ni muhimu, watu kuombeana, si kuniombea mimi tu, bali kuombeana sisi Waislamu katika mambo yetu yote inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.